Unalijua.
Kama kawaida unajua tumezaliwa huko mguuni.
Eh?
Huko mguuni.
Bwana, watu walikuzoea kwenye upande wa dancing kwa muda mrefu sasa hivi hawajakuona ulivyokuja, tangu umekuja ile Makomando, dancing kama umeikataa kabisa, ndio kusema kwamba hutaki tena swala la dance.
Hapana, hapana, siwezi kuacha dance, siwezi kuacha muziki. Muziki ni fani yangu, dance ni fani yangu, na ndio maana nafanya muziki pia ambao naweza kuucheza pia. Tumetoa wimbo wetu na Chino unaitwa Mtego huo, tumetoa mwingine unaitwa Roho ambao ni audio bado video. Tumetoa tena nyingine inaitwa Noma, lakini hiyo Noma tumeanza kuirelease Kenya. Sasa hivi imeingia kwenye hits, kwenye Trace muziki.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kipindi ambacho sisi tunakuwa, nyinyi ndio mlikuwa wale madansa bora kabisa kwenye kizazi chenu tunaweza kusema.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi sijafuatilia sana, lakini kwa namna ambavyo natazama kwenye television unaona kina Chino, kina Mose Iyobo sana wanaonekana zaidi, au watu wanaamini hao ndio. Nataka unitajie wewe watu ambao unawakubali zaidi au unaamini sasa hivi wapo kwenye peak kwenye swala la kucheza.
Kwanza dancers wako wengi sana Tanzania ambao wanaweza kucheza, ambao wanajua nini wanachokifanya. Kwa mfano mtu kama Mozi sio kizazi cha kina Chino, Mozi ni kizazi chetu sisi. Tena mimi nimemkuta katika watu ambao walinitrain, Mozi naye pia ni mmoja wapo, alishanifundishaga kwenye kucheza, kunipa skills fulani. Lakini mimi nawapenda sana madansa wote, siwezi kuwataja wote nikawamaliza, ila wanajijua kina Angel Nyigu, kina Abdul Jini, Chino, Poshi, Dadi, Happy, Dogonoma, umeelewa, kuna kina Momo, kina Vibonge Gang, wako wengi sana ambao wanaweza na wanajua nini wanachokifanya na wanaifanya dance kwa Tanzania sasa hivi izidi kuexpand kabisa. Yeah.
Ndio, dancing wakati kipindi chenu tunaweza kusema ilikuwa mnacheza labda kuwasaidia wasanii sana, lakini sasa hivi unaweza kuona sasa hivi kuna watu wanaweza kaita tu dancing na inaonekana kuwalipa zaidi, kwa maana wakifanya maendeleo. Tunaona wakina Chino, wakina Angel Nyigu sasa hivi anafanya tour yeye mwenyewe Ulaya. Kitu gani ambacho wewe unasema tofauti ya kipindi kile na kipindi hichi katika dancing?
Ni utandawazi tu umekuwa mkubwa siku hizi, dunia ipo kiganjani. Jinsi unavyoweza kutumia digital platform zako ndo zitakufanya ujulikane zaidi ulimwenguni. Sisi kipindi chetu hizo digital platforms zilikuwa hakuna, tulikuwa tunategemea sana mashindano tu. Yakitokea mashindano tu tunaweza kushindana, tunaweza tukapata opportunity kama sisi tulipata opportunity ya kwenda Ghana tukaenda Warrens tukarudi tukaendelea kufanya vitu vingine. So kwa sasa hivi madansa watumie tu digital platform zao vizuri tu, wanaweza wakawa, kwa sababu maisha yashabadilika sasa hivi. Yeah.
Ndio, Makomando kuna kipindi mlikuwa hit sana, mlitoa magoma mengi, magoma makali sana. Lakini sasa hivi imekuwa kimya tofauti na kile kipindi. Shida labda ni nini zaidi hapo?
Hakuna shida, sisi tunaona tuko sawa tu, labda tushazoeleka sasa, tushazoeleka masikioni mwao na machoni mwao, watu wanataka vitu vingine vipya. Sisi tunafanya tu mziki. Wewe kutoa hit song 10 sio mchezo. 10 sio mchezo.
Kweli. Sahihi.
Yani sisi hizo 10 ndo zinatulinda.
Ndio.
Zinatulinda popote tunapoingia. Hata watu wakiimba nyimbo zao za sasa hivi, sisi tukiingia tukifanya performance zetu tunapata shangwe kubwa sana mpaka tunashangaa watu wanaweza kuimba nyimbo zote. Unajua wimbo hauozi. Yeah.
Nataka nifahamu maandalizi yenu kwa sababu wasanii wengi kwamba wanaweza wakawa wanaimba lakini kuperform hawawezi. Ni ngumu sana kufanya ambavyo mnafanya nyinyi, yani kwa kuperform pamoja na kuimba kwenye level ile ile. Mnatumia kipindi gani kujiandaa kwamba mnakwenda kufanya show kuhakikisha kwamba mna maintain kucheza na mna maintain kwa maana ya kuimba?
Kuimba. Huaga tunafanya mazoezi kila siku. Yaani sisi tumeona mazoezi ya show. Mazoezi yetu sisi ya show ni mazoezi ambayo tunafanya kila siku. Kila siku, yani kwamba kuimba na kucheza, kuimba na kucheza kila siku, kuimba na kucheza. Kwa hiyo sisi kwetu inakuwa ni kawaida, sio jambo gumu sana. Yeah.
Ndio.
Sawa.
Bwana, shukrani sana.
Da, asante sana pia.
Unyama sana bwana.
Yeah, kabisa.
Cha mwisho cha kumalizia cha kuambia hapo watazamaji bwana wa Fredy wa Makomando.
Bana Fred Wayne, New Boy kutoka Makomando, msiache kutufollow kwenye account zetu @makomando 2 @makomando255_, kote kote tunatumia hivyo, utatufollow, tunawapenda. Subscribe YouTube yetu channel, vitu vizuri vinakuja. We love you.
Juu ulizokuwa unafanya kama zipo zile au mwili unaonekana kama zipo zile kidogo. Upo baba.